FC Leopard against Bandari in today's match.
I think kulingana na zile highlights nimeona, the match was tough. Even the match itself ilikuwa, it was meant to be very tough because Bandari pia wamekuwa na shida zao. FC Leopards, they are in good form. They are chasing Gor Mahia. Wako hapo unyo kwa unyo. I think sasa hiyo wamewachana karibu 4 points, if I'm not wrong. 4 points. And 4 points kwa football ni points kidogo sana. And it's either mkiwa away, it's either you win or you get a draw because you are the visiting team. So I think big up to FC Leopards. Ni game hatujashinda, tungeshinda tungekuwa na aibu sana, because yesterday I saw on social media so many fans. You know the good thing about FC Leopards, wako na real fans. Ukiangalia jana walikuwa na travel na mabasi na mabasi kwenda kusupport FC Leopards, and that's why we believe that it's coming home. This time round, FC Leopards, hii cup ni yetu.
Dantos, nafikiri mimi ni FC Leopard tangu nikijijua tu miaka kama 6 7. Wengine wote walikuwa ni mafans wa Gor, lakini kwa upande wangu nafikiri ligi haitakuwa rahisi, sababu pale tulipofika saa hii kwenda kule Baraki na kupata draw si kitu ambayo naona ni kizuri zaidi, sababu alama 4 ni lose moja na draw moja, na bila shaka Gor Mahia pale wamefika, nafikiri wako moto sana zaidi. Ukiangalia upande wa kule Baraki utapata Bandari kuna venye wamefanya shopping kidogo, hii dirisha ndogo, na nafikiri wamejiorganize hapo, ndo FC Leopard hawakujua, hawakuchukulia ile game umuhimu, waliona tu ni game ya kwenda na kuchukua tu pointi 3, lakini at the end of the day wamepoteza pointi 2, na wakati kama huu ligi pale imefika, si wakati wa kulose eti unapoteza game kama ile kwa Bandari, wakati Bandari wako na shida mingi zaidi, hata kama wamerecruit kama players wawili watatu, lakini sijafurahia FC Leopard kupata pointi 1 kule Mombasa.
Speaking of Bandari, let's look at the table so far after that draw. Gor Mahia currently leading with 40. Gor Mahia currently leading with 40 points. FC Leopard 37. Both teams, no game in hand. Both teams have already played 19 games. 3 points apart, and Gor Mahia wanasema ikifika pale juu ni noma. Shabana currently playing against Tusker. It's 0-0, and Shabana currently third. Kakamega Homeboyz fourth. Speaking of Bandari, look at their form before chenye kili happen Nairobi, or rather their match against Shabana, what happened the other day. They walikuwa wameshinda 4 games in a row.
In a row.
Yes.
Okay.
Like, what happened in Nairobi, tukaona baadaye referees wakakuwa demoted to NSL. Those referees were told, those were childish mistakes. So we don't want them in the league.
But first of all, unajua when it comes to Kenya Premier League, SportPesa Premier League that is, I think referees pia wanachangia pia ligi yetu kuwa chini because some of the referees are not professional. Ukiangalia hiyo game ya ilikuwa ya Bandari, the officiating itself ilikuwa, it was so poor. Unapata? It was very poor, yani hata msana ref game za high school hizi ref vile hiyo game ilikuwa imerefiwa, mi ukiniuliza. So I think despite that, kulingana mimi vile mi naona hii kuchangia yote ya also our league to be kuwa down, I think FC nini, not FC Leopard, marefari pia wamechangia na hiyo game. I think Bandari walikuwa na mashida mob sana, coming back winning four games in a row, it was a plus to them, ilikuwa morale kwao. Na pia ukiangalia vizuri, FC Leopards wako number 2 and Bandari wako huko at least
8, 8.
wako number 9, number 10 hapo if I'm not wrong.
Yeah, number, yeah.
Unaona? Sindio, number 9, number 10 hapo if I'm not wrong. So they are still coming up. Meeting FC Leopards na disagree nayo because that's why kuna away team na the visitors, the home team na visitors, unanipata? Ukienda away inamaanishanga either you win or you get a draw.
Yes.
So sisi tumeget a draw.
But as a title contender, you need to win.
Yeah.
Even home and away.
3 points. Dango 3 points. Na ujue number 1 hatujakutana nao bado second round. So hapo nitamuonana nachukua ligi. Na Gor Mahia wanaweza teleza kama walichapwa na APA Rwanda, APA inaitwangaje hii timu ya maji ya makarao, kama walichapwa nao na APS Bomet, na ndio ilikuwa imepromote tu kwa ligi na ikachapa almost karibu 4 goals.
APS Bomet.
So I think anything can happen pale. Na pia FC Leopards, I think ile match ta decide the team na ligi itakuwa ya Gor Mahia versus FC Leopards, the return match. First round walitoka draw, si ndio?
Kweli.
So this time ile mtu atashinda, I think atabeba kikombe. Ukiangalia number 3 ambacho na karibu I don't know how many points. So hakuna vile wanaweza catch up. So title contenders are the only two teams, Gor Mahia and FC Leopards.
You mean Shabana, I know they are even Tusker.
Ah, Shabana wako.
All right, Mathare United currently playing with Tusker in the 17th minute, 0-0. Shabana versus Posta Rangers. Shabana are away, so 0-0 against Posta Rangers also in the 13th, or rather in 13th minute. What is happening with Shabana? Change of coaches. They have their fans behind them.
Shabana, first of all, Shabana wakiingia kwa ligi, I think walidhani ni kama NSL, but surprise to them, walikuja kukaribishwa na so many surprises. Ile mbwembwe nini, but I'm one person nasemanga I was very happy when Shabana ilipromotiwa kuja kwa ligi because that's what we wanted because of the fans also. Unaona, ukiona mafans wa Gor Mahia hapa, FC Leopard, Shabana, it's bring a lot of joy when it comes to football. But Shabana itself, I think they can win Kenya Premier League, but not now. Give them like 4 years. Yeah. Najua Momanyi anakasirika sana, lakini hivyo ndio iko.
Unasema tu wamedeka
Wako na like 4 years kwanza, wako wazoefu kwanza kwa ligi.
wako wazoefu.
Yeah.
4 years ni mingi.
Shabana mpaka saa hii mimi nafikiri ligi iko rahisi. Na wameingia ligi juzi si kitambo sana. Wamerudi kwa ligi juzi si kitambo sana. Nafikiri miaka 2, huu ni nafikiri ni season ya 3.
Yeah, hii ni second, yeah, hii ni zone ya pili.
Kwa hivyo Shabana katika ile position walio, nafikiri wako kwenye position nzuri sana, sababu hiyo ni kuonyesha kwamba yani wana mikakati na wana kila ubunifu wa kwamba yani season ile inakuja watakuwa katika position nzuri zaidi sana ya kunyakua ubingwa. Sababu wamejaribu, sababu ukiangalia kama Nairobi United wameingia sasa hii na walikuwa na bwembwe, lakini sasa hii bwembwe zao ukiangalia hamna kitu. Unaona? Shabana wamejaribu. Kwa hivyo usiweke nje, sema eti wako mahali
Guys, not
Hawa wapate miaka 4.
katika kubeba ligi eti season inaokuja na nini Dantos.
Wapate miaka 4.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu kwamba Shabana wana uwezo wa kuchukua ni season ile inakuja.
because Police came the first season kidogo kidogo, and then the second season wakabeba.
Unajua Police game, what they did, unajua mbona walibeba? If you look at that, ile squad ilibeba Police, ile squad ilibeba ya Police, hiyo Police team, ile squad ilibeba ni watu wazoefu, ni watu wengi wao wamecheza Kenya Premier League. Walichukuliwa hapa na hapa na hapa na hapa. Ni watu wazoefu. Na ukiangalia hiyo team vizuri, ni team ilikuwa imecheza mpaka maplayer wamecheza mpaka national team. So that's why they won. Pale kulikuwa na experience na pia kulikuwa na the new guy. Alafu pia coach, I think pia alichangia sana.
On the other side of the coin, the last three teams, we have Sofapaka. Already they have played 19 games, registering only 14 points. So match played ni mingi kuliko points zenye mmeregister. It's not funny, mimi naitoa inakaa funny. Also Bidco 20 points, 16, 20 games, 16 points. Kariobangi seems like wameanza kujitoa. Kumbuka wamekaa pale chini for the longest. So far played 19 and they have 17 points. Ulinzi Stars might also be going down because they are 15th with 17 points, and APS Bomet. Umesema ni timu ya maji. Anyway, APS Bomet wako na 18 points. So from number 13 to number 18, anyone can go down.
Yes.
But Sofapaka, this might be their season to get relegated. Look at last season, waliponea. Wakacheza inaitwa nini?
Playoff.
Playoffs.
Playoffs.
Na Naivas.
Na playoffs tumesema imetosha. Mkimaliza namba 3, last 3 tunashuka nyi wote.
Unateremka.
Sofapaka, they didn't learn from last season's mistakes.
I think Sofapaka, tukianza kuangalia Sofapaka, is not the Sofapaka that you knew. Ikiingia kwa ligi na ikashinda. Ni kama Kenya Police vile imeingia, iliingia na ikashinda the second season. Sofapaka pia wako na a lot of problems when it comes to boardroom. Unapata, I think, the only team in Kenya Premier League wachezaji walipi mshahara. Na motivation ya kila kitu, it's all about money. We saw it in Harambee Stars. Wachezaji utapata wanauza game ama wataki kucheza game ama wanacheza tu game because au ni Sofapaka. I don't know what happened to the so-called president. Sijui mvua ilianza kumnyeshea wapi, because Sofapaka was one of the teams yenye ilikuwa inalipa ma players best salary when it comes to Kenya Premier League. Walikuwa one of the best, walikuwa wanalipa players. But recently nimekama nika notice Sofapaka, they are suffering because of finances. Ile kitu tumepaka Sofapaka inaenda chini is finances. Mimi that's the only thing ninasema about Sofapaka, and that's what unapata coach wao hata coach wao maybe vile alivutwa akwana
Batoto
Alichoka.
alichoka. Unaona?
Batoto
Alichoka, unajua, kwa sababu yeye kama player alikuwa ana motivate ma players pia. Na niko sure pale kwa changing room alikuwa anawaambia mambo itakuwa sawa, una encourage, but maplayer, kuna maplayer wako na family, kuna maplayer wanategemewa kwao, but unapata player ameenda almost 3 months bila salary. It's so embarrassing to Kenya Premier League. And that's why musema hapo pia ndio pia Kenya Federation inafaa kuingilia. Federation inafaa kuingilia iseme it's not a must Tuko na timu kama 16 ama 20 kwa ligi. Let's have like 12 team ama 10 teams zile zinajiweza, and this is the salary that mtu wa chini anafaa kupata. It's so embarrassing unapata mtu anacheza bado top league analipwa kitu kama 15,000. It's very embarrassing. Na huyu ni msee ako na family. Where is our football heading to? But even nataka call on for ma sponsorship. Teams lazima ziko na structures, employ marketers, employ watu wa PR, employ watu wanaweza kuangalia hizi mlango za macorporates, wapatane nao. Maplayer at least wapate medical yao ikuwe sawa, salary yao ikuwe sawa. But ukitaka coach peke yake ama chairman wa team ndiye afanye kila kitu, it can never happen. So I think pia the president wa Sofapaka,
Kalekwa.
Come up with a structure.
Kalekwa, I think I come up na structure. I go back to the drawing board, angalia where the rain start beating us. Ni hapa, tuzaleta nani? Tulete huyu, tulete huyu, atusaidie hapa na hapa. I think mimi kivyangu ningeomba sana Sofapaka isiende chini.
Kalekwa Kalekwa naona mambo yake ya Kikongo.
Okay.
Kalekwa, soko la madini naona limekufa, sababu hiyo klabu ni klabu nzuri sana na imekita mizizi katika Premier League miaka mingi. Na ukiangalia kwa saa hii kama wanashuka na Kalekwa mwenyewe ni Kalekwa ule tunamjua wa madini, gold, kila kitu, na timu inashuka chini, ina maana kwamba ameshindwa na ile ufadhili wa ile club, sababu bila shaka ile timu inaenda relegation, hakuna kitu wanaenda.
Wanasema inaenda relegation. They should follow what FC, nini, so police are doing in terms of structures, in terms of marketing. They have a lot of sponsors coming through. Look at a quick one because we need to. Tony Kwalanda is on standby.
Oh, ukiangalia teams kama FC Leopards, Kenya Police, KCB, hizo teams kuna structure and that's what unaona they are doing so well. Utajasikia player na complain because ya salary.
All right, we are going to talk. We're also going to continue with the matters to do with SportPesa League. I understand Tony Kwalanda has been following up on the Sirikwa Cross Country, Sirikwa Classic at Eldoret. Tony, ukiwa Eldoret, what is happening? What